Uhali gani mwana Simulizi Club, karibu katika sehemu ya 27 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Huu ni ujumbe ambao Kene alikuwa anampa mama yake na Nancy, na bado aliendelea. Karibu katika sehemu ya 27. Tumekubaliana kumlea huyu mtoto na kumtunza. Kwa hiyo mama, kaa na binti yako huyo, uchonge akili zake na mawazo yake aelewe. Mimi ni mume wa Mariam na siku zote itakuwa hivyo. Kuzaa naye sio sababu ya mimi kumwacha mke wangu. Kwanza nililala naye bila kujua, ila zawadi iliyopatikana ni kubwa sana. Mtoto tutalea mimi na mke wangu. Siku yoyote ambayo tutashindwa kuishi na Nancy humu ndani, tutawaita mje kumchukua na atakuwa huru kwenda kuwaona hao wanaume wake. Msikilizaji, Nancy hapa akauliza, kwa hiyo mnataka mwanangu asijue kama mimi ni mama yake? Kene akamwambia kwamba atakujua tu, sio tatizo hilo, ila sisi tunataka kumlea mtoto. Nancy hapa hakujibu lolote baada ya kuona kichwa chake kama kinavurugika sana. Saidi na Omari walikaa na kuzungumza. Omari akamwambia Saidi, sikia Saidi, fanya hivi. Kwanza ni kweli unamhitaji Semeni? Saidi akamwambia ndio namhitaji. Naona wazi yeye ndiye mwanamke nitakayeweza kuishi naye vizuri na kutimiza ndoto zangu. Omari akamwambia, basi usichelewe. Semeni anahisi unataka kumdanganya, anakuona wewe tapeli wa mapenzi kama matapeli wengine, ila muonyeshe kuwa wewe ni mwanaume wa tofauti. Peleka washenga kwao, wapeleke na posa, alafu ndo aipite. Mpe heshima, atakukubali. Saidi akamwambia, oh, kumbe kuna muda una mawazo mazuri kiasi hicho eh? Hata sikutarajia kabisa. Hebu twende tukaongea na mzee Musa pale, awe mshenga wangu, nikamalize kazi kwa kina Semeni. Omari akamwambia, hapo safi. Wakaondoka na kuelekea kwa mzee Musa. Walivyofika kwa mzee Musa na kumwelezea wanachohitaji, mzee akamwambia, haya ndo mambo ambayo mimi nayapenda. Ehe, niambie ndo unataka ipite lini kijana wangu? Saidi akamwambia, hata wiki hii ingewezekana ningefurahi sana. Mzee Musa akamuuliza, umejiandaaje? Saidi akamwambia, kwa kweli sielewi itakuwaje. Pesa ndio tatizo kubwa hapa. Mimi nina 300,000 tu. Mzee Musa akamwambia, usijali vijana, msiogope kuoa kwa sababu ya pesa. Msiogope kabisa. Maisha ni kuamua wewe mwenyewe unataka kuishi vipi. Sasa sikia, hiyo 300,000 itunze kuanzia maisha wewe na mke wako. Mimi nitashughulikia kila kitu hadi posa ni juu yangu. Siku hii Saidi alifurahi sana, maana hakuna kitu kinachomuumiza kichwa kuhusu ndoa kama posa. Kwa hiyo alifurahia ili swala. Kisha wakakubaliana na huyu baba kuwa wataenda kesho kwa kina Semeni. Usiku wa leo Semeni akiwa anajiandaa kulala, simu yake ikaanza kuita na mpigaji alikuwa ni Nancy. Basi akapokea na kuongea, ambapo Nancy alianza kusema. Kwenye huu usiku Nancy alijaribu kumwelezea shoga yake na kumwambia kwamba nipo kifungoni, nahitaji kutoroka. Semeni akamuuliza, unataka nikufanyieje? Nancy akamwambia, kesho naomba uje, ukishafika hapo nje basi nitume tu meseji, mimi nitatoka tuondoke. Semeni akamwambia sawa, hakuna shida. Na siku hii Nancy alimuelezea Semeni kila kitu kwamba alidanganywa na Kene. Kwa maana hiyo yeye lengo lake kubwa tu ni aondokane na hicho kifungo kwa kutoroka yeye na mwanae. Semeni baada ya hivyo aliamua kulala, lakini alivyolala aliota ndoto ambayo ilimshtua. Ndoto hii ilikuwa inamwambia hivi: kwa usalama wa Nancy na mtoto wake, mwambie asitoroke na mtoto, amwache kule kule. Akijaribu kutoroka na mtoto atamkosa kabisa, maana Nancy anawindwa na muda atakaotoka na mtoto watamchukua mtoto wake.
Semeni alishtuka na kuogopa sana bila kujua cha kufanya. Baada ya siku hii kukucha, Semeni akapigiwa simu na Nancy. Nafsi ilikuwa inamkataza kupokea, ila mwishoni kwa sababu ni rafiki yake ikabidi apokee. Swala la kwanza Nancy akamwambia, naomba uje tafadhali, nimeshamwandaa mtoto, nataka unisaidie kutoroka. Semeni akamwambia, mtoto mwache kwanza. Nancy akamuuliza, kwa nini mwache mtoto? Nataka utoroka na mwanangu. Semeni akamwambia, nisikilize Nancy, kabla ya kutoroka na mtoto kuna mambo inabidi tuongee. Kwa hiyo nitakapokuja utatoka nje alafu tuongee mimi na wewe. Nancy akamwambia, kama ni swala la kuongea tuongee kwenye simu. Ila kabla Nancy hajaendelea kujielezea zaidi, simu ikakatika. Semeni akajaribu kupiga lakini simu haikupokelewa, ilikuwa inakatwa. Ndipo Nancy akamtumia meseji Semeni na kumwambia, na kusubiri Semeni njoo. Semeni akaamua kumtumia Nancy meseji ya kile alichoota usiku na kuzima simu maana aliogopa. Ni kweli Nancy alipata meseji ya Semeni na kujisemea mwenyewe, huyu naye tangu lini kapata haya mapepo ya kumwotesha mambo hayo? Hataki tu kunisaidia, nitaondoka mwenyewe. Nancy baada ya kusema hivyo akamshika mtoto wake na kutoka nje, ila alifuatwa na mke wa Kene, ambapo huyu mke wa Kene alimuuliza, unaenda wapi na mtoto Nancy? Akili yako ni nzima kweli? Nancy akajibu, huyu ni mtoto wangu, hakuhusu. Kisha Nancy akataka kukimbia, na kitendo cha kutaka kukimbia alijikuta akijikwaa na mtoto akitoka kwenye mikono yake. Mke wa Kene alimwahi mtoto kabla hajafika chini, kwa hiyo akaa kwenye mikono yake na kumwangalia Nancy ili amseme, ila Nancy hakuwepo pale chini alipojikwaa na kumfanya mke wa Kene ashtuke na kusema peke yake, nini kimetokea? Kitu gani kimungu wangu? Mke wa Kene hakuelewa, aliamua kukimbilia ndani na kuchukua simu yake, ambapo alimpigia Kene na kumwelezea kile kilichotokea. Kene akamuuliza, kwani Nancy alikuwa anaenda wapi? Mkewe akamwambia, sijui, ila amejikwaa na mtoto akaruka. Yaani afadhali nilikuwa karibu ndio nikamwahi mtoto, ila yeye sijamuona. Ni tendo la ghafla sana, sielewi nini kilichotokea. Mke wa Kene akamwambia, basi inabidi wasiliane na kwao. Kene akafanya haraka sana, akapiga simu nyumbani kwao. Familia kina Nancy ilishtuka sana. Simu ikakatika hapo hapo. Mke wa Kene akaendelea kuwaza itakuwa ni kitu gani kilichotokea, hakuelewa. Katika wakati huu Tina alikuwa na dada yake, walikuwa wamekaa, maana sasa hawakuwa na kinyongo. Hivyo Tina akaamua kumuuliza dada yake, dada, ukijifungua itakuwaje? Dada yake akamwambia, nitamshukuru Mungu, maana hilo ndo kubwa. Tina akamuuliza, hutaki kuolewa na Omari? Suzi akamwambia, Omari? Hapana, sina wazo hilo kabisa. Omari ni wako Tina, si wa kwangu. Tina akamwambia, ila mimi nilikuwa ni wake wa majaribio, yani Omari alinipenda mimi kwa majaribio. Hata siamini kabisa. Mwanaume nilijitoa kwake na kumfanyia kila kitu, kumbe kanipenda kwa ajili ya majaribio. Nilishindwa kuamini kabisa na baki naumia tu. Nimepoteza kazi yangu, utu wangu, sababu ya Omari. Kumbe nilikuwa kwake kwa majaribio. Da, imeniuma sana dada. Suzi akamwambia, pole Tina mdogo wangu. Mimi namwomba Mungu nijifungue salama. Yale maneno waliosema yasimpate mtoto wangu kabisa. Tina akamwambia dada yake, hata mimi nakuombea sana dada yangu. Mtoto wako ni mtoto wangu pia. Wakati haya wanayoongea, Suzi alianza kupata maumivu. Tina akamuuliza dada, ndio uchungu? Hebu ngoja nimpigie simu Omari. Ni kweli Tina alimpigia simu Omari na simu ikapokelewa, ambapo Tina akamsikia Omari akisema, samahani, nipo kwenye kikao. Kisha simu ikakatika. Tina alikasirika akasema, mwanaume mpuuzi sana huyu, tena mpuuzi mara 1000. Eti yupo kwenye kikao, hata hajui nataka kumwambia nini. Hebu ngoja nimpigie mama. Tina akampigia mama. Ikabidi mama yao arudi, wakamchukua Suzi kwa pamoja na kumpeleka hospitali. Wakati haya yanaendelea, Semeni alikuwa amejifungia chumbani kwake tu, ila alifuatwa muda huu na kuambiwa kuwa kuna wageni wako sebleni. Ikabidi Semeni aende sebleni kuangalia hawa wageni. Alishtuka kwani Saidi na Omari ndio walikuwa miongoni mwa hawa wageni. Semeni akawasalimia wote, ambapo akakaa, kisha baba yake akamuuliza, Semeni, unamfahamu yule kijana?
Baba yake alinyosha mkono, mkono huu ulimnyokea Saidi. Semeni akasema ndio namfahamu. Kisha baba yake akamuuliza tena, kwa hiyo ni sahihi kwetu kuendelea kupokea posa yake kwa ajili yako? Hapo Semeni akashangaa kwa kuhamaki. Posa? Kivipi? Baba yake akamwambia, kwa hiyo unataka muendelee kuchezeana huko? Mwanaume kaleta posa ile akuoe, unashangaa nini? Semeni hakujibu. Mama yake Semeni akasimama na kuambia wageni, samanini kidogo. Kisha akamshika mkono Semeni, ambapo alinyanyuka na kwenda naye chumbani. Mama Semeni akaanza kumwambia Semeni, hivi una akili wewe? Unakataje kuolewa? Yaani mtu akutolea posa unakataa? Semeni akamwambia mama yake, mama jamani, hamjanielewa. Yule sio mwanaume kuniletea posa mimi. Mama yake akamuuliza, kwa hiyo umeanza kuchagua? Kwa nini unatutia aibu kiasi hiki? Semeni hakujua namna ya kuanza kumwelezea mama yake, ambapo mama yake aliendelea kuongea. Akasema, wadogo zako wameolewa wote, huoni aibu? Mdogo wako tu aliyopo hapa nyumbani anatolewa posa wiki ijayo. Yaani baba yako walivyokuja hawa watu kafurahi sana, maana wamekuja wamejikamilisha tayari. Mambo yakamilike, uwe mke wa mtu. Acha kujifikiria na kufikiria upuuzi. Sisi tunachukua posa. Mama alisema hivi, akatoka chumbani mwake, akawa anasikitika tu, akaona ni bora awashe simu yake ili amwambie habari hizi Nancy. Semeni ndo alikuwa anawasha simu ili kumwambia habari hizi Nancy. Alimpigia Nancy bila hata ya kumpata hewani. Akawa na mawazo sana. Siku ilikuwa imeshaingia. Alikuwa na mawazo sana, lakini usiku nao ulikuwa umeshaingia. Mama yake aliingia ndani kwake na kumwambia, sie tumeshapokea posa bila kukawiza mambo, na kesho ndio siku ya ndoa yako. Semeni akasema, he, mama, kesho? Mama yake akamwambia ndio. Semeni akamuuliza, ndoa ya namna gani hiyo mama, haijatangazwa? Mama yake akamuuliza, tangazo liweje? Kesho ndoa, atakayekuwepo atakuwepo, inatosha, ila kesho ni ndoa. Jiandae kabisa, nimeshaongea na shangazi yako, atakuletea gauni la harusi kesho asubuhi. Kisha mama yake alitoka chumbani kwa Semeni akaamua kuondoka. Semeni aliona ni kisanga kipya kinakuja kwenye maisha yake. Nani wa kumshauri Semeni zaidi ya Nancy? Semeni akampigia Nancy, lakini Nancy hakuwa hewani. Akaamua kumpigia simu mke wa Kene, maana namba zake alikuwepo nazo. Simu ikapokelewa na muda mfupi kabisa. Mke wa Kene akauliza, nani mwenzangu? Mke wa Kene akamwambia, kuna makubwa yametokea huku. Nimechanganyikiwa sana, nazungumza na nani? Semeni akamwambia, ni mimi Semeni, namuulizia Nancy wala simpate hewani. Mke wa Kene baada ya kusikia ni Semeni akaanza kumsimulia yale ambayo yametokea. Semeni alibaki kaduaa, akaulizia sasa nini ambacho kinaendelea huku? Wakamwambia hatujui, kwa sababu hakuna anayejua alipo Nancy. Semeni akawa ameguna na kusikitika sana. Alipokata simu akakumbuka ndoto ya jana, akapata hisia mbaya juu ya Nancy. Akaona ni vyema ampigie simu Saidi na kumwambia jambo hili ili wajue la kufanya, ila simu ilikuwa inaita bila kupokelewa. Wakati huu Saidi alikuwa yupo na Omari wakipanga mipango ya kesho, na kweli simu za Semeni zilikuwa zinaingia kwenye simu ya Saidi na alikuwa anaziona ila hapokei. Hapa Omari akamuuliza kwa nini. Saidi akamwambia nahofia anaweza kughairi maana ana hasira zake bado. Omari akamwambia hapana, ungewasiliana naye tu, huwezi jua labda kuna ujumbe kuhusu kesho, pengine kuna kitu cha kwenda nacho, msikilize tafadhali. Najua hata wewe msikilizaji unashangaa, huyo Omari ustaarabu kaanza kutoa wapi siku hizi? Omari alikuwa ni muuni muuni, lakini sasa hivi ni mtu wa kumshauri rafiki yake ambaye ni Saidi. Saidi akapokea simu. Sauti ya Semeni ikawa inasema kuna habari mbaya. Saidi akasema habari mbaya? Semeni akamwambia Nancy hajulikani alipo. Lakini Saidi akamwambia habari za Nancy mimi zinanihusu nini? Sitaji habari zake. Semeni akamwambia shida sio habari za Nancy wala ubaya wake, lakini shida ni mazingira aliondokea Nancy ndo hatari. Saidi akauliza kivipi? Ndipo mke wa Kene akapewa simu na kusimulia ilivyokuwa. Saidi akakata simu na kumwambia Omari kuna mahali naenda. Omari akamwambia umeambiwa nini?
Saidi akamwambia, usijali bro, nikirudi nitakuelezea kila kitu. Saidi alitoka bila hata kumwelezea Omari anaenda wapi. Ukiwa ni usiku bado, Saidi alifika lakini hakurudi. Hapa kidogo Omari akawa na mashaka sana, akaamua kumpigia simu, ila Saidi simu yake iliita tu bila kupokelewa. Omari hakuelewa rafiki yake amekutwa na nini. Maswali mengi sana alijiuliza na hakupata jibu. Swali ambalo alikuwa anamuuliza sana Omari kichwa ni kwamba kesho ndo siku ya harusi, maandalizi yatafanyikaje? Hakuelewa, ila aliamua kulala. Asubuhi na mapema alishtushwa na mlio wa simu, akaangalia na kuona ni mzee Musa anampigia. Omari akapokea. Mzee Musa akamwambia, nampigia mwenzio na simpate hewani, upo naye hapo? Omari akasema hapana. Hapana kabisa. Mzee Musa akamwambia, mbona kama unajiumauma, kuna tatizo? Omari akamwambia ndiyo. Mzee Musa akamwambia, basi njoo nyumbani kwangu unielezee. Kisha akakata simu. Ikabidi Omari ajiandae na kuelekea kwa mzee Musa. Semeni yeye siku hii alikuwa na mawazo sana kuhusu Nancy. Akajaribu tena kumpigia simu mke wa Kene asubuhi hii ili ajue kinachoendelea na hapakuwa na taarifa yoyote. Wakati anapiga simu, simu nayo hakupokelewa. Semeni akaamua kujiandaa ili aende kwa Kene. Lakini ataka kutoka tu, shangazi yake akamzuia, akamuuliza unaenda wapi? Au unataka kwenda kujaribu gauni? Semeni akamwambia ndio. Lakini shangazi yake akamwambia hapana, mpambaji nimeshamwambia aleta gauni hapa nyumbani. Akasema sawa. Tuachane na swala la Semeni kidogo. Suzi alikuwa amepelekwa leba ila hakuwa amejifungua. Mama Suzi na Tina wakawa wanauliza kwa makini, kwa nini kujifungua kwake kumekawia tangu jana hadi leo? Mama Suzi akawa anasema ila mambo ya uzazi ni ya kuvumilia, tusichukulie tofauti. Kuna watu wanamaliza hata wiki hospitali kungoja wajifungue, ila kuna kitu nadhani hapa tungefanya kitu fulani. Nesi akamwambia kitu gani mnafikiria? Basi nesi mwingine akasema muiteni mume wake, nataka kuongea naye. Kuna jambo nataka niongee naye ili mkeo apate urahisi wa kujifungua. Mama Tina akauliza kwa jazba, jambo gani hilo? Hana mume. Jamani, kwani watoto wanajifungua na wanaume zao? Hey, Mama Tina akachachuka na amekuwa mkali kweli swala la kusikia binti yake anauliziwa mume wake yuko wapi. Kumbuka, mume au baba wa mtoto ni Omari. Itakuwaje sasa? Sehemu ya 28 ni Funga Kazi. Usikose kuisikiliza.